Ikiwa kwa sasa hivi mapenzi yamezidi sana kuwa mubashara kati ya mdada Tanasha Donna Oketch pamoja na baba lao. Tunamzungumzia Chibu Diamond Platnumz, mzee ambaye kwa sasa hivi bana Diamond anaongoza kuwa na viewers milioni 5 ndani ya wiki tu moja kutokana na song nzima ama video nzima ya baba lao ambayo imekuwa ni video kali sana ambayo ina creativity za kitofauti tofauti. Video imesheheni ubunifu wa hali ya juu na ni difa kabisa na video zingine ambazo zimehappen kwa upande huu wa Africa, it has never happened. Lakini mimi nikueleze tu kwamba nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake. Tunamzungumzia Tanasha Donna Oketch, mwanadada ambaye anajivunia kwa namna moja ama nyingine kuwa na Diamond Platnumz, pia na Chibu Diamond Platnumz anajivunia kwa namna moja ama nyingine kumpata mdada kutokea nchini Kenya, Tanasha Donna ambaye ameweza kumzalia Small King, mdogo kabisa Lion King, ambaye kwa sasa hivi ni moja kati ya mtoto ambaye anaonekana anapata malezi mazuri sana kutoka kwa Chibu Diamond Platnumz, kama ilivyokuwa kwa mtoto ama Princess Tiffah mwenyewe ambaye naye pia ni moja kati ya miongoni wa watoto wa Diamond Platnumz ambao waliweza kupata malezi mazuri sana kutoka kwa baba yao. Ukiachilia mbali utengano ama jini mkatakamba alivyoweza kuingilia familia, lakini all in all bado tu Chibu anazidi kurespectiwa kwa namna moja ama nyingine, maana ameshow love sana kwa mtoto huyo. Hapa tunamzungumzia Naseeb Junior pamoja na Princess Tiffah kwa namna moja ama nyingine, na ni moja kati ya watoto ambao wamepata malezi mazuri sana kutoka kwa baba walivyokuwa wadogo. Hata kama sasa hivi kuna sintoelewana ambayo inaendelea kutoka kwa mama yake na Princess Tiffah pamoja na baba mzee mzima Diamond Platnumz, lakini bado kuna love ambayo inaendelea kati ya Princess Tiffah na baba, kwa sababu ataendelea tu kukumbuka yale ambayo alikuwa anatendewa na babake. Tukamate hiyo tutupe kule. Mimi nataka tu nikusogezee kuhusiana na sababu ambazo zinadaiwa Diamond Platnumz kushindwa kufanya harusi na Mkenya Tanasha Donna Oketch. Unajua sasa hivi kila mmoja anasubiri aone what will happen to Tanasha Donna Oketch, wakiamini kabisa kwamba yale ambayo alikuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch akishajifungua mtoto huyo hapo ambaye kwa sasa hivi anajulikana kama Naseeb Junior, ambaye hivi soon tu ataenda kufanyiwa ile 40 yake, lakini si 40 kweli. Unajua siku tayari zimesha zidi zaidi, zimekuwa nyingi sana. Mimi sijui anafanyiwa hivyo kwa sababu gani, lakini tunaamini pia one among sababu ambazo zimefanya ile 40 isifanyike on time ilikuwa ni kwa sababu ya video nzima ya baba lao ambayo ilichukua muda na gharama pia zilikuwa ni kubwa kwa namna moja ama nyingine, na pia vile vile Wasafifestival ambayo ilikinukisha kinoma noma na kumuingizia pia Chibu ama Diamond Platnumz pesa ndefu kinoma noma. Mimi nikueleze tu ya kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz walikuwa wanatazamiwa kufunga pingu za maisha mwezi Februari ya mwaka huu hapa tunazungumzia 2019 tarehe 14 ndio siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameahidi ya kwamba wanaweza ama inaweza ikatokea ndoa, na akafunga ndoa na mwanamke ambaye anampenda, na kila mmoja aliamini kabisa kwamba ni Tanasha Donna Oketch kwa sababu mapenzi yake na mdada Zari Hassan yalikuwa tayari yameshakufa kuanzia mwaka jana. Mimi nikueleze tu ya kwamba dada yake na msanii ambaye anajulikana kama Esma, unajua akasema kabisa kwamba kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz anahofia kuingia katika ndoa kwa sababu atapoteza mashabiki wake wa kike. Ndivyo ambavyo Esma alifunguka. Ndio maana nakwambia mimi leo nimedondoka hapa ili nikusogezee story ambayo inahusiana na sababu kuu kabisa iliyofanya Diamond na Tanasha Donna Oketch kutokea nchini Kenya mpaka sasa hivi bado hajaweza kumweka ndani ama kumvisha pete mdada huyo hapo, na kuamua kabisa huyo ndiye atakuwa babe mama yake ambaye ataweza kumlelea watoto wake wote ambao anao, na akiamini kabisa ya kwamba ni moja kati ya mwanamke mstaarabu, mtanashati, asiyekuwa na pupa, si kiroporopo sana kama wanawake wengine ambao Diamond Platnumz wamejaliwa kuwa nao. Mimi nikueleze tu ya kwamba kulingana na Queen Darleen ambaye aliweza pia naye kufunguka kwamba kaka yake kwa namna moja ama nyingine, yeye pia bado sasa hivi ameona tu design fulani atulie, kwa sababu mafans bado wanamhitaji kwa namna moja ama nyingine. Akaona kabisa kwamba akifunga ndoa, kulingana na Queen Darleen alivyofunguka kwamba kaka yake ikitokea akafunga ndoa, basi kuna moment fulani atakuwa azispendi sana. Kwa hiyo akaona kama design fulani hivi asubiri kwanza, akimaliza mambo yake, akikaa mkao vile ambavyo yeye anataka, basi ataweza kufunga ndoa. Hizo ni moja kati ya sababu ambazo kwa sasa hivi zinaaminiwa kuwa ni sababu kuu sana ambazo zinamfanya Diamond Platnumz ashindwe kufunga ndoa na mdada Tanasha Donna Oketch. Mimi nataka tu nikuambia kwamba matamshi ya hivi tu majuzi ya dada yake mfalme wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliweza kufichua kabisa ya kwamba sasa hivi bana Diamond ana mipango yoyote ya kumuoa mpenzi wake Mkenya Tanasha Donna Oketch, kulingana na vile ambavyo mwanamuziki huyo ambaye ana umri wa miaka 30 bado hayupo tayari kuingia katika ndoa. Diamond Platnumz hayuko tayari kweli, na hii inaonyesha kabisa kwa sababu reality ipo. Aliweza kutoa tu ushauri akasema kabisa ya kwamba ye mwenyewe anauishi tu mambo ya kikaa mkao, vitu vikikaa mkao, yeye siku Akijisikia akifeel like sasa hivi nataka niingie kwenye ndoa basi ataingia. Lakini watu wengi huwa wanazungumza mengi sana na wakiamini kuwa mkaka Diamond Platnumz si mkaka wa kuoa, ni mkaka ambaye yeye anastiki na kile ambacho anakitaka kwa wakati ule pale, na ndio maana stori zake zinakuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, everybody akiamini kabisa ya kwamba maybe ni drama, kwa sababu wanaamini katika nyumba nzima ya Madale ama familia nzima ya Diamond Platnumz ni watu ambao wanapenda sana drama, hawapendi kuishi really life, wanapenda fake life. Lakini mimi nikueleze tu kwamba moja kati ya mahojiano ambayo aliweza kufanyiwa moja ya dada yake na Diamond Platnumz, tunamzungumzia Queen Darleen, alidai kabisa ya kwamba Diamond Platnumz anahofia sana kuwapoteza mashabiki wake wa kike endapo atachagua kuaga ukapera. Unaona eh? Mimi niweze tu kukunukulia kutoka kwa Queen Darleen. Alifunguka na kusema ya kwamba sisi hujadiliana sana kuhusu masuala ya ndoa. Mondi ni mtu anayehofia sana kuingia kwenye ndoa, anataka ajiandae ipasavyo kabla ya kuamua kufunga pingu za maisha. Queen Darleen alifunguka na kusema hivyo. Kuhusiana na harusi kati ya wawili hao, mwanadada huyo alifichua kuwa tayari Diamond alikuwa amemjuza Tanasha kuhusu swala hili, ambako mrembo huyo wa Kenya alikuwa na hamu ya kufunga pingu za maisha sana na Diamond Platnumz. Na hiyo huwa inaonekana si kutokana tu na maneno ya Queen Darleen. Mimi mwenyewe nataka nikufanyie throwback time kwa sababu moja kati ya caption ambayo Tanasha Donna Oketch aliwahi kuandika one day na kila mmoja akataka kuamini kabisa ni kweli hiki ambacho Tanasha amekizungumza, na ikaaminika kabisa ni ukweli, kwa sababu yeye alifunguka na kusema kwamba anampenda sana Diamond Platnumz. Yaani yeye ajali kwamba Diamond Platnumz sijui yuko na wanawake sijui nini, na ndio maana yeye huwa hamaindi. Anachoamini ni kwamba Chibu anampenda na yeye anampenda kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo alikuwa anafunguka na kuamini kabisa ya kwamba atabaki kuwa baby baba, na yeye pia hajali kwa sababu naye pia alishawahi kuwa na wapenzi huko nyuma. Kwa hiyo hataki hata kuzungumzia kuhusiana na maex ama akikutana nao na namna moja ama nyingine. Yeye aliamini kwamba kwa sababu yeye anapendwa na Diamond Platnumz basi atastiki naye na ndiye baba wa watoto wake. Hii pia iliaminika kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kweli kabisa kama alivyozungumza Queen Darleen ya kwamba anapenda sana kufunga pingu za maisha na Diamond Platnumz. Haya jamani, yanazidi kuwa mengi sana. Unajua Diamond Platnumz aliweza kutangaza hadharani sana kuhusiana na ile ndoa, watu wakaisubiri wakaisubiri, lakini nao tuko end of 2019 na haijatimia ile ndoa mpaka hivi ambavyo nazungumza na wewe, na hawajaweza kuzungumza lolote mpaka sasa hivi. Hii inadhihirisha kabisa kwamba Diamond Platnumz bana, sometimes baba lao kama anazingua design fulani hivi, si mkaka wakoa kabisa, lakini heri tu watu wanavyoshauri kwenye mitandao ya kijamii amuoe mdada Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mdada mstaarabu, si kiroboto on social media. Alafu pia vile vile anaweza kwa namna moja ama nyingine akawalelea wale watoto, kwa sababu alionekana ni moja kati ya mdada ambaye hana chuki, kwa sababu aliweza kumuishi Princess Tiffah heri ya kuzaliwa sana, na akamtakia mtoto yule maisha marefu, na akaonyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda. Na watoto wengine pia wa Diamond Platnumz, yeye anaonyesha kabisa hana chuki kwa namna moja ama nyingine, lakini ndio hivyo tu inakuwa kiupande huo hapo ama kimtindo huo hapo, kwa sababu ndivyo imekaa na ndivyo ambavyo Diamond Platnumz yeye haamini sana katika ndoa, anaogopa jamani kuuaga ukapera. Mkaka wa watu hajazoea. Mimi nilishakueleza kabisa kwamba Chibu ama Diamond Platnumz ni moja kati ya mtoto wa kiume ambaye damu inachemka kinoma noma. Yeye siku tu akifeel kuwa na yule ambaye anamuhitaji basi anakuwa naye, na ndio maana katika social media watu wengi wanafunguka sana na kujihakikishia kabisa ya kwamba Chibu ama Diamond Platnumz si mwanaume wa kuoa, kwa sababu kama angekuwa ni mwanaume wa kuoa basi ingekuwa ameshamuoa Zari Hassan, kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya mwanamama ambaye alikuwa ni moja kati ya mwanamama ambaye aliaminika kabisa ya kwamba akikaa na Diamond Platnumz basi atafika mbali, maana alimtengeneza akakaa style fulani hivi, ama tunaweza tukasema ni moja kati ya mwanadada ambaye alimweka Diamond Platnumz kwenye mstari fulani hivi mzuri sana na kumpa maidia makubwa sana ambayo kwa sasa hivi ameweza kuyatimiza na yanaendelea kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze tu ya kwamba hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mapenzi mubashara ambayo yanaendelea kwa Diamond Platnumz, lakini na maswali ikiwa ni mengi, ni lini na ni saa ngapi Diamond Platnumz ataweza kufunga ndoa na mdada Tanasha Donna Oketch, na sababu kuu ambazo nimekusogezea zinazompelekea Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ashindwe kufanya harusi na Mkenya Tanasha Donna Oketch ndio hiyo ya kwanza ya kwamba Diamond Platnumz anaogopa kuingia katika mahusiano kwa sababu atapoteza mashabiki wake, mafans. Alafu pia vile vile anaogopa kuacha ukapera, jamani, hajazoea, anawaza hivi hiyo ndoa ataifanyeje, ataweza kudumu kwenye ndoa? Maswali ni mengi sana, lakini wewe ni moja pia kati ya mtu ambaye unaweza ukatupatia majibu na ushauri mkubwa pia ukiutupia kwa mkaka Diamond Platnumz pamoja na hii new couple in town ambayo inazidi kusumbua kinoma noma wakionyeshana mapenzi mubashara. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako kuifuatilia Bongo Touch since day one mpaka sasa hivi. East to East always with the Best. Cha muhimu sana, drop comment yako, gonga like, alafu pia kusubscribe, unakuwa umetisha zaidi. Bye bye.